Samahani, naomba kuongea na wewe kidogo kama inawezekana.
Sawa, bila samahani.
Sekela, mbona unabubujikwa na machozi?
Amna, ilikuwa tu nimekaa humo ndani nikamkumbuka mume wangu nikajikuta nalia.
Pole, na hiyo ni hali ya kawaida, na hayo mambo huwa yanatokea sana, na ni kazi ya Mungu, haina makosa. Lakini sababu ya kuja hapa kwako ni kutaka kujua kuhusu binti yangu kama amefika kwako.
Chepe. Chepe aje hapo, sijamuona.
Sawa. Sasa basi, wewe ni ndugu yangu, naomba binti yangu atakapofika kwako asiondoke nyumbani kwako.
Sawa, hamna shida, atakapokuja mimi nitakaa naye, usiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Basi sawa.
Ina maana hujafa?
Amekufa? Sekela, nimekukosea nini? Binti yangu amekukosea nini mpaka unataka kumuua binti yangu na kumhifadhi ndani kwako?
Sikiliza ndugu yangu, ngoja tu nikwambie kweli. Sio hivyo, sio hivyo kabisa, sio hivyo. Chepe alipata matatizo hadi ninapokuambia mwenyewe nina mtihani mgumu, mwanangu Kuisa sijui yuko wapi, na aliondoka na Chepe. Chepe amerudi anaongea vizuri mpaka alipofika hapa anaanza kumhoji. Alizimia, ndo sababu ya mimi kukaa na mtoto wako ndani. Sio lengo langu, sio lengo langu kweli tena ndugu yangu, sio lengo langu.
Vipi na mbona haongei? Na binti yangu alikuwa anaongea vizuri, na nimemkuta kwako Sekela, nitakuelewa vipi mimi?
Utanilaumu bure ndugu yangu. Wakati alipofika nikaanza kumhoji, Kuisa yuko wapi? Anavyoanza kunielezea ikamkuta hiyo hali, akawa ameshindwa kuongea. Kazimia, kazimia, ndio nikambeba nikamuingiza ndani. Ndugu yangu, sijafanya chochote, haki ya Mungu, niamini ndugu yangu, kweli kabisa, niamini.
Sekela, nimekuelewa na nimeelewa binti yangu, lakini naomba kwa usalama binti yangu aendelee kubaki kuwa kwako. Binti yangu aendelee kubaki kuwa hapa muda wote na saa yote. Nimekuja kumpata binti yangu.
Sawa, hamna shida. Chepe, nadhani umemsikia mama yako. Sasa huwezi kujua mama yako changamoto gani iliyomkuta. Mama, naomba tulia, tuliza miguu, tuliza, naomba tuliza kichwa, tuliza bongo, tuliza. Ukae muda mnati jua yoyote kwamba uko ndani, hakuna kutoka nje. Kama ni kujisaidia, naleta ndoo mama, utatumia humo humo ndani.
Sidhani kuwa utaweza kutuficha. Nimekufuatilia sana na nimefuatilia mwenendo wako. Umetuona sisi ni wajinga, ukaamua kumficha binti yako, sio?
Sikilizeni niwaambie, yule ni binti yangu, amebaki peke yake. Nimepoteza mabinti wawili kwa ajili ya kafara. Nilichopoteza sio changu tena. Huyu aliyebaki ndio ambaye nina mapenzi naye, na siko tayari kumpoteza.
Nilikwambia ile siku kuwa jambo linalopaswa kumkuta binti yako litakukuta wewe. Unajua pauaji, nikafikiri kuwa niko mwenyewe kwenye hili swala la kunifuatilia mali za marehemu kaka yetu, kumbe siko mwenyewe.
Sasa unawezaje kuwa mwenyewe katika swala lenye kama hili? Hapo wewe huwezi kuwa mwenyewe. Mimi na wewe ndio nataka tuwe damdamu. Hata kushangaza, naenda kule nyumbani, naambia yule dogo lasi tushirikiane hivi na hivi na hivi, nimeshamconvince hivi. Anaweka mguu mara anautoa, mara anaweka mguu anautoa. Nikasema ngoja ni mchiti tu.
Shengo. Sasa naomba nikuulize kitu kimoja. Wewe umeamua kabisa kushirikiana na mimi kwenye hili swala 100% kabisa?
Unaona sasa? Yaani mimi kitendo cha kutoka kule na kanyaga kubwa kubwa hadi kuja kwako hapa, maana yake mimi na wewe ni damu damu. Nilichokifuata hapa ni mimi na wewe tushirikiane. Dogo sasa nizindua yule. Sasa mimi na wewe akili yetu ni moja. Tushirikiane tujue tunafanyaje mali ya goi ya kaka mkubwa sasa tunairudisha kwenye utawala wetu.
Sawa sawa. Sasa naomba dakika hii moja, usiondoke, nakuja sasa hivi. Unaona kitu?
Hii si konokono.
Ni konokono, lakini huyu sio konokono wa kawaida. Mambo yote unayotaka ndio huyo huyu kuhusu hili swala letu, ndio huyu akumaliza vita.
Kama kwa mtaalamu. Kwa hiyo nikisema chochote mimi mambo bie.
Anakuwa bie.
Haya, subiri. Hii ngoma kama kweli bro. Yeye akitoka na Mungu wake.
Gari. Sasa kwaje? Hapa jambo letu limetimia, limetimia kabisa.
Hicho ni nini?
Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Sikiliza wewe, hivi vitu vingine havikuhusu. Alafu hizo adabu za wapi? Unakuta watu wazima hapo unafika bila salamu, au tukuamkie sisi?
Hicho sicho mimi kilichonileta. Alafu hiyo salamu haina ukubwa wa kile kitu ambacho kimenileta mimi hapa kuja kuwaambia. Shemeji yetu amepata matatizo.
Matatizo ya shemeji hayana uzito kuliko jambo ambalo sisi tunaliongelea hapa, na wewe umeingilia maongezi yetu. Unaona uko sahihi au nimekosea, bwana Robert?
Sasa mimi nitasemaje? Yaani wewe akitoka yule bwana aliyokufa marehemu, sawa, kaka mkubwa, unafuata wewe. Kwa hiyo ulichokisema wewe weka tu picha ya blue.
Haya, sasa sisi limefika kwetu, wewe unaweza kuondoka. Unaona vitu anavyoongea tena, yaliyomkuta shemeji yetu ndio sisi tulichokifanya hapa. Nilikuuliza kama unaniamini, ukakubali kuwa unaniamini, si ndio?
Wewe noma. Sasa hivi tu tumesema kitu hapa tayari mambo bie.
Ndio kinachotokea na ushahidi wako ndio ule pale tunazokuja sasa. Twende tukakamilisha jambo hili, tukatafute kwenye ile nyumba vitu vyote mnavyovihitaji.